Yes, kwa habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Hello Brighton fans, it's Aisha Masaka here. I'm so excited to join the club and I'm looking forward to meet you all. Ciao.
Ndiyo, Tanzania bwana, hatuko nyuma katika suala zima la michezo na burudani. Tanzania katika Afrika Mashariki naweza nikasema kwamba kwa sasa hatuko nyuma, tuko mbele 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 kinoma noma. Sasa ukiachana na Mbwana Ali Samatta kukipiga pale Aston Villa ya nchini Uingereza, ligi daraja ya kwanza, kuna huyu mwanadada anaitwa Aisha Masaka ndani ya mwezi Julai 2024 amesaini bwana mkataba kule katika timu ya Brighton. Ni mchezaji wa mpira wa miguu akishiriki michuano ya wanawake. Aisha Masaka amezaliwa Novemba 10, 2003. Ni mshambuliaji wa klabu ya Brighton and Hove Albion ya nchini Uingereza ikishiriki daraja la kwanza kabisa. Brighton inacheza ligi moja na vilabu kama Manchester United, Chelsea, Arsenal, Tottenham Hotspur na timu nyingine nyingi. Sasa mwanadada Aisha ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza wa kike kuchezea ligi daraja la kwanza huko Uingereza akitokea klabu ya BK Häcken huko Sweden. Bwana, huyu ni Mtanzania kabisa.
Lakini bila kusahau bwana, Aisha Masaka alikuwa anakipiga katika klabu ya Yanga Princess, yani klabu ya Yanga ya wanawake kama unavyomuona hapo. Kwa hiyo ametokea huku huku Bongo. Bwana huyu nasikia sikia ni mtu wa Tabora. Nasikia sikia, lakini ni fununu hizo, sina uhakika. Yes of course, Wanyamwezi, sijui Mnyamwezi huyu, ila akipiga pale Yanga Princess, baadaye ndo akaenda huko Sweden na sasa hivi amepata shavu Ulaya. Bwana anakipiga katika Brighton.
Bongo bwana, na sisi hatuko nyuma. Basi nikaona nikupitishie hii taarifa hapa ili isikupite. Basi kwa ufupi kabisa nimekujuza hilo kama ulikuwa haufahamu. Aisha Masaka aandika historia kama Mtanzania wa kwanza wa kike kucheza kabumbu nchini Uingereza.